Viongozi wa kigeni kutoka mataifa ya Kiarabu ulimwenguni na yale ya Kiislamu wamekutana kwa ajili ya mkutano wa dharura mjini Doha, huku ikitarajiwa kuwa mkutano huo unatarajiwa kutoa majibu na msimamo dhidi ya Israel kutokana na mashambulizi yake kwa Qatar. Hii ni TriGen Media. Mkutano huo wa dharura wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu na Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC umefunguliwa hii leo Septemba 15, ikiwa ni siku moja baada ya mawaziri wa mambo ya nje kutoka mataifa hayo kuwa na mkutano wa faragha huko Doha na ambao uliwasilisha rasimu ya azimio linalopendekeza hatua madhubuti zichukuliwe dhidi ya Israeli. Hasira imeenea katika eneo zima la nchi za Kiarabu tangu mashambulizi ya Israel yalipofanyika ambayo yaliwaua wanachama watano wa Hamas na afisa wa usalama wa Qatar, ambapo waliokuwa wanalengwa ni timu ya mazungumzo ya Hamas iliyokuwa ikikutana mjini Doha kutathmini pendekezo la Marekani la kukomesha vita vya miaka 2 vya mauaji ya halaiki ya Israel dhidi ya Gaza. Katika kikao cha siku ya Jumapili Septemba 14, Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani alilaani shambulio la Israel akibainisha kwamba msimamo wake huo unaungwa mkono kikanda na una lengo la kuchukua hatua za kulinda mamlaka ya Qatar. Waziri wa mambo ya nje wa Pakistan Mohamed Ishaq Dar alisisitiza umuhimu wa mkutano huo kufikia mpango wa wazi wa kukabiliana na hali hiyo na kwamba Waislamu wote duniani watakuwa wakiutazama mkutano huu na kusubiri kwa hamu kitakachojiri. Siku mbili baada ya shambulio la Israel dhidi ya Doha, waziri wa ulinzi wa Pakistan Mohamed Asif alionya kwamba hatua madhubuti zinahitajika ili kukabiliana na Israel na hakuna nchi yoyote inayopaswa kufikiria kuwa itasalia salama bila kuguswa na vita vya Gaza. Kwa upande wake, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alitoa wito kwa mataifa ya Kiislamu kuvunja uhusiano na Israel. Alisema kuwa nchi za Kiislamu zinaweza kukata uhusiano na utawala huu wa Israel na kudumisha umoja na mshikamano wao. Baadhi ya wachambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati wanasema mkutano huo unaweza kutoa hatua madhubuti dhidi ya Israel kwa mara ya kwanza kuwahi kutokea. Hii ni TriGen Media.